Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameleta taarifa kwamba bwana hali ya Lulu Diva imechange ghafla, na sasa hivi kapelekwa hospitali na yuko huko ametundukiwa mpaka drip. Na hiyo yote hali yake kubadilika ni kwa sababu ya ile connection ambayo Mange jana aliweza kuiposti, ambapo alidai ni part 1, so ipo part 2. Mtoto wa watu hali ikabadilika ghafla kwa sababu kuna watu wanaomzunguka, kuna ndugu jamaa na marafiki wanaoheshimiana na kumuona ni mtu ambaye ni mwongoza jahazi labda kwao, mfano wa kuigwa, mtu ambaye anasikilizwa, mtu ambaye anaheshimika. Kwa hiyo kuja kuonekana vitu kama vile, ndio maana Lulu Diva before Mange Kimambi hajaposti hiyo connection aliweza kutoa taarifa kwamba endapo Mange Kimambi akaposti connection yangu siku moja, basi mimi nitajiua. So Mange Kimambi sijui alikuwa nazo maskini. So Lulu Diva aliporopoka tu, alivyoropoka tu, sijui alizania kwamba Mange Kimambi hawezi kuzipata sijui nini, lakini Mange Kimambi kumbe alikuwa nazo hizo connection, so akawa ameposti ya kwanza akadai hiyo ni part 1. So maana yake alikuwa anataka Mange Kimambi aone kama Lulu Diva je atatekeleza ile ahadi yake ya kwamba atajiua. Anaweza akaua mtu kabisa yani. So comment zimekuwa ni nyingi baada ya Mange Kimambi kuja na kusema jamani, Lulu Diva ana hali mbaya sana mpaka akatundikiwa drip. Naogopa kuendelea asije kufika mbali alafu so likanidondokea mimi. Anasema nyie huko na bukubuku zenu wala hamtoulizwa kitu. So comment zimekuwa ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba mbona Asha Zungu umemletea matatizo, mbona hatukujali kumstiri, mbona hukujali kumstiri? Watu wengi wanalalamika, unatishia kuposti ili watu walipie. Anasema ila hakuna cha maana, ukitaka app iwe hot, hao mastaa ndio wakuwa exposed. Kwa sababu walijirekodi wenyewe. Anasema si yeye mwenyewe ndo kashika simu, leta mzigo wa Lulu Diva part 2. Anasema kwamba ili watu tufurahi, maana hatukuelewi kabisa. Huyu mwingine akaja akasema hajajirekodi, karekodiwa na alikuwa anaongea naye video call, sio poa jamani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kwanza yuko hospitalini, mimi nilimuona mahali juzi hajasuka hizo nywele. Mwingine akaja akasema this is not fair, mbona za wengine wagu na posti bila kujali. Huyu mwingine akaja akasema kwanza yuko hospitali jamani, kwa sababu kwamba Mange Kimambi leo utajua nguvu ya buku, tunataka hiyo connection. Sasa kwamba Mange Kimambi unazingua, tulikubaliana, umekubaliana na nani kwamba uishie hapo? Acha hizo bwana, tunataka mzigo. Jamani. Mwingine akaja akasema Mange Kimambi tulikubaliana connection ya Wema ya Mama Wema isitoke. Ndio. Sasa basi tuma connection zilizobaki za Lulu Diva. Mwenyewe ulituahidi ya kwamba Lulu Diva unaweka connection zote mbili, lakini katika namna ya ajabu umetugeuka. This is not fair at all. Customers is a king. Kwamba customer is a king. One of the prominent marketing strategy is to pay attention to your customers. Mange, please keep your promise. You ought not to break the promise as you agreed the other day. Mwingine akaja akasema stop being hypocrite. Imagine Lulu Diva was your sister. Would you still had guts to say this? Anasema kwamba hebu Watanzania acheni kushabikia downfall za watu. Vaeni viatu vya ndugu zao. Kweli tunapenda umbea, lakini tusifanye usitufanye ukatutoa utu. Anasema basi ushaambiwa ana hali mbaya, kalazwa hospitali, lakini kwa sababu ya hizi connection bado mijitu inasema tunaomba part 2 ipostiwe. This is so stupid. Huyu mwingine akaja akasema kwamba bana, sisi tunatoa hela na tulishakubaliana kwamba bibi usiweke, basi tuwekea Lulu Diva, usituuze tafadhali. Huyu mwingine akaja akasema kwamba tunaitaka, anasema buku buku ni nyingi sana, kwa sababu kwamba posti nyingine buku zetu ni kubwa, kwa sababu kwamba Mange Kimambi weka vizuri hizo video. Anasema hizo ni silaha yako ya maangamizi siku moja, haijalishi ni mama yake nani wala ni nani.
Anasema siku akikuchamba bila sababu unamnyea tu, kwisha maneno yake. Au mwingine akaja akasema mbona huyo Lulu Diva alijirekodi mwenyewe, alitegemea nini labda? Kwa sababu kwamba wacha ubaguzi. Anasema why you pick and choose? Anasema nani wa kuweka? Connection is connection ni connection. Bukubuku zetu ni nyingi bwana. Kwa sababu kwamba vitu vingine vya kukaa kimya na kuwa na stara ya mdomo, sio kila kitu unaropoka na kuokota, kwamba sio kila kitu unaropoka tu kuokota bukubuku. Anasema missing people's, kwamba messing people lives. Anasema it's not even funny no more. Mwingine akasema kwamba ulisema unataka uone what will happen, endelea alafu afe sasa, ndo unajikuta dada wa taifa utajua eti hapo ndo utakapojuta. Anasema kwamba show us how much, kwamba show us how you can kill people. Mwingine akaja akasema kwamba Mange Kimambi, post ya Lulu Diva, achana na Mama Wema, sio haki kabisa. Kwa sababu kwamba Mange ni heri usingetuambia tu. Anasema kama kuna connection kuliko kutufanyia hivi, basi ya Mama Wema huposti, basi post ya Lulu Diva tafadhali. Kwa sababu kwa Mange Kimambi this is not fair, basi anasema this is not fair, basi kama ni hivyo na wengine usingekuwa na posti. Anasema kwamba that is a typical bias unless it is a marketing strategy. Anasema ila kama utakuwa unafanya hivi then do not post any of this. Anasema kwani hata wahusika wengine ambao hawajawahi kuleta video zao huku waliumia hivyo hivyo. Okay, anasema kwamba kwani hata wahusika wengine ambao ulishawahi kuleta video zao huku waliumia hivyo hivyo kama ambavyo ameumia Lulu Diva. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.